Nabii Allah Isa na Mtume Muhammad hivyo hivyo. Utaona katika tarikhi Halima alipokuwa yamlelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yumpenda zaidi kuliko ya wanawe. Manake mtoto wake mmoja alikuwa akiitwa Sheima. Mtume ana ndugu yake kwa kunyonya anaitwa Sheima. Pengine jina hili kwa wengine ni mageni kulisikia, watu haiti sana, lakini Sheima ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya, ni mtoto wa Halima Tusadia. Mpaka siku hiyo Mtume ni mdogo, amwambia mama, mbona hunipi nafasi na ruhusa nende kateze na watoto wandani wangu? Kwa kuwa ile amempenda, yani Mwenyezi Mungu alimtia mahaba yule Halima kumpenda Mtume. Kwa nini? Kwa sababu alam yajidika yatiman faawa, yeye alikuwa ni yatima, hakupata ile malezi ya mama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamtolea mamama wamlee. Alipokuwa yuwatoka amparusa ende kateze, akaanza kumtolea mahirizi. Unajua watu ile kizamani mpaka sasa tuendelea, akamtolea mahirizi hirizi kilugha yetu ya kisasa, akawa mfunga funga ili manake zile fali. Unajua jamii kila kama haijaelimika ushirikina uko juu sana. Ikielimika ushirikina hupungua ama huondoka. Dalili, sisi wenyewe tukiinukia majumbani kwa tunaambiwa kuna ule ndege wa mtoto, ilikuwa ni mambo tu ya kienyeji, lakini namna tulivyomezeshwa ndani ya magongo yetu na akili zetu, kila mtu hawezi kuamini, atasema yuko kweli ndege wa watoto, bumatun, Kiarabu inaitwa bumatun, ndege chimbu. Lakini wazungu hutukua kamlea mpaka ndani ya nyumba na wampenda sana, na wasema huu ni kismata, swali bahati. Sisi hajapita hata hatujamuona mtoto akiwalia sana usiku apate usingizi, ambiwa huyo mpata ndege huyo, umemuona ndege amepita saa ngapi? Ukiruka asubuhi uona kumewekwa kama msalaba na mtu amevishwa kanzu hivi, utasema ni shekhe. Sababu nini? Ambaye kuja kufukuza ndege asije, hutafutwa miti tena, akachemshwa chemshwa, akakorogewa korogewa, kipaka kama shapoa ndege shamtoka. Mbona kumkupoa ndege? Kuna hadithi gani? Yale ni mambo ya kienyeji, na hii mambo ya kienyeji yako sana ndugu zangu. Ndio kaona kila mahali kukiwa kuna umaskini na elimu hakuna, kwa yani ushirikina na itikadi ni nyingi sana kuliko. Sasa mimi nakupa mfano, mzungu mtukua akamweka ndani ya nyumba, wana mtoto wake ulala kupata usingizi mzuri. Sisi kuwaona tujawaona mtoto halali, pengine mtoto maskini ni mgonjwa, ampata upepo, iko ile hamazati shayatin tukubali, sio upepo mbaya umempata, anga limebadilika, sio ama yuaumwa, ama pengine mwana tumbo tu humuoni, hawezi kukwambia na mwana tumbo, kijana kitoto kitatamka. Ama mara nyingine ana kiu. Siku moja natolewa kisa, naikata kidogo hapa hapa kwetu Malindi, sisi ni wadogo. Kwa mzee mwenyewe Mungu Abrahamu ashakufa, sema kulikuwa na jirani yake ana mtoto yualia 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 kweli, kisha kumfanya hivi, akaanza kama vile tunavyofanya sisi, akachukua pepo, akachukua habasoda, ufukizwa. Sema wakati huo kuna daktari aitwa Ruzinga, wazee takuwa mjua, ilikuwa ni Myahudi nafikiri Ruzinga, lakini alikuwa kama utibu na hodari sana. Wenyewe wazee Waswahili wakimwita kama jini, yani kwa matibabu. Ile Ruzinga alipopelekewa ile mtoto akamwangalia, ndo nakwambia elimu ni kitu mbali na itikadi ni kitu mbali. Akamwambia mletee maji ya kunywa, kaletoa maji, akampewa mtoto kinya, ampiga mafusho mpaka makamasi kutoka, hukohoa. Jamani, ana kiu, hawezi kuambia mimi nitaka mai, ni wewe uhisi. Mifano kama hiyo midogo midogo. Kwa hivyo Mtume akakataa, akamwambia mama, la, mimi situmii, mimi nani? Inna Allaha mai, mimi na Mwenyezi Mungu. Ona sasa tukueleza Mtume ni maasumi. Kwa hivyo Saidina Ali madamu alilelewa pale, alikuwa mambo kama haya pia ashaambiwa, ingawa hadithi hakuna, lakini ashayajua ile mambo, kwa sababu Mtume alikuwa hana mambo ya Ya kile watu wa Maka walivyo. Maana Makureishi kwa na itikadi, mtu akitaka kusafiri mpaka kupigwe mburuga, unajua kupigwe zile kama bao la koko, pa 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 pa, ameangalia imeanguka hivyo wasafiri, ikianguka hakuna kusafiri. Tunakwambia alikuwa, lakini sasa anaenda sasa watu wa Maka wakitaka kusafiri wafanya hivyo. Ukiangalia na majumba, misikiti mizuri, wana senti, hakuna tena. Hivyo mahali ikiwa elimu hakuna, na watadanganyana sana, udanganyifu uko mwingi sana sana kwa zile itikadi. Ni kama hiyo ndege chimbi, hakuna mambo ya ndege chimbi. Na ukitaka kujua hakuna dalili yangu hakuna, angalia sasa, mbona ukitembea mijini hakuna tena mambo haya. Zamani si tukitembea huku, si Shela, si Gwajiwa, si Bomani, kila mahali imewekwa mti. Sasa mbona kuwekwa miti hata moja, majumba tele huku Sunpark hakuna hata mti hata moja, na watoto wazaliwe hivyo. Kwa hivyo kama tulivyosema, awwal fitna maqtal Uthman wa akhiru khuruj ad-Dajjal. Sayyidina Ali akaleleka nyumba mzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda akamwozesha binti yake, na kabla hajamwozesha binti yake Fatima, Mtume kwa kimpenda sana Fatima. Na huyu Shaima, Mtume alikuwa ni kitu chaitwa fadhila. Mtume hakuwa fadhiliwi, na Mtume alikuwa akipenda sana kumlisha fadhila, kinyume chetu sisi. Shaima akiingia nyumbani, Mtume alikuwa akimsimamia akisema huyu ni ukhti yangu, akimpa heshima. Na wa pili ni mwanawe Fatima, zile fadhila alizokuwa nazo, wakikumbuka namna alivyolelewa. Kwa hivyo wa kwanza walikuja maswahaba, khalifa wa kwanza Saidna Abubakar, Saidna Umar, Saidna Uthman, wamtaka binti ya Mtume, lakini Mtume bado hajapewa amri na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Alipokuja Saidna Ali ataka kumuoa mtoto wake, akamwambia haya, nipe posa, nipe mahari. Akamwambia bwana, sina kitu mimi maskini. Mtume akakumbuka pia wakati wake alikuwa hana, sio mimi sina chochote. Una nini? Angalia chochote bana. Mtume amwambia angalia chochote, hakuna kuoana bure. Akamwambia mimi nina upanga huo, waitwa nini upanga wake? Mghifari. Akamwambia huo ni upanga huo, haufai, huo kisha toka kupigana nini zitani. Akamwambia angalia, angalia. Mtume akamwambia angalia, angalia, una nini? Akamwambia nina pete. Akamwambia lete pete. Akaitoa ile pete, ndio ikawa mahari ya Nana Fatima Zahra. Akaozeshwa, ingawa hali ni ile ilivyokwenda, lakini wakawa ndio mwenyewe alikuwa akijisifu Saidina Ali akisema ile ambayo kwamba naona kwenye mitandao endelea sana, Muhammadun nabii akhi wa sihri wa Hamzatu sayyidu shuhada ammi wa Ja'faru alladhi yudhi wa yumsi yatiru ma'a almalaikati ibna ummi. Asema Muhammadi ni nabii, ni mtukufu wa daraja, akhi ndugu yangu, wa sahiri na mkwewa wangu. Yani manaki ya Saidina Ali alipopata amepata huku na huku. Huku yeye ni mkwewa wa Mtume, amemuoa Fatima, kisha yeye na Mtume baba zao ni baba na mama, shaqiqun, Waarabu wasema babake Mtume na babake Saidina Ali ni baba na mama. Wa Hamzatu sayyidu shuhada ammi, na huyo Hamza mnayemsikia ndio aliokufa katika vita vya Uhud, shahidu shuhada alikuwa akiitwa hivyo. Huyo ni ammi yangu Hamza, na babake Mtume na babake Saidina Ali ni baba na mama, na Abbasi alomzaa Abdullah bin Abbas. Hawa walikuwa ni familia moja wote Makureshi. Wa Jaafar alladhi yudhi wa yumsi, awambia na ule Jaafar Tayyari, ameitwa Jaafar Tayyari, Jaafar ambaye kwamba tukiingiliwa na mchana na jioni, yatiru ma'al malaika, waruka pamoja na malaika. Ibn ammi, kijana changu yangu. Kwa nini akasema yatiru, ama kwa nini akaitwa Jaafar Tayyar? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouawa Jaafar alikaa muda akasikia Wa Mtume yuwajibu salamu. Akauliza kujibu, mbona tumuone kitu? Akamwambia hiyo ni Jaafar Tayyar, yuwapita na malaika yuwanipigia salamu. Maanake alikufa kifo cha kusikitisha. Huyu na Sayyidina Ali ni ndugu. Kisha mwisho amaliza maneno mashairi marefu, asema wa binti bi Muhammad sukni, na huyo mtoto wa Muhammad Mtume sana sana ndio kitulizi changu wa ursi, na mimi ndio bwanake mumewe. Mashubu lahmuha bidami wa lahmi, imetangamana nyama yangu na damu, tumetangamana mpaka tukapata watoto. Watoto gani alipata? Wasibta, wajukuu ndizaa naye huyo Fatima. Ahmadu, wajukuu wa Ahmadu, walada minha faminkum fama minkum lahu sahmun kasam, hakuna kati yenu nyinyi fungu lilopata au cheo lilopata kama mimi Ali bin Abi Talib. Huku ndugu yangu, huku namuoa mtoto ndugu yangu, mtoto ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Fatima bid'atu minni, Fatma ni kipande cha nyama. Unajua Mtume alikuwa hana mtoto, alibakia ni Fatma, lazima alikuwa mpende. Wewe uko na wasichana zako huwapenda, yeye akawabakia mmoja tena mwanamke. Na baba ghulabia mtoto wa kike huelewana sana, sio? Na mtoto wa kike sana katika mahaba utamwona humpenda nani? Babake. Nimekumbuka kile kisa cha Saidina Omar alipokuwa hajasilimu, wakati watoto wazikwa, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, alifukua shimo Saidina Omar na binti yake yuko pale amsaidia kutoa mtanga. Subhanallah, mtanga umeingia kwenye ndevu, yeye ule mtoto wake hakika azipapasa zile ndevu zake, akimwambia ya abati lima tafalu, wafanya nini? Na huku Saidina Omar kila kikaa akifikiria kisa hicho matozi yamtoka, asema na mimi nafukua na mtoto wangu nisaidia na ndevu zikiingia vumbi wazipangusa, lile shimo namfukulia na mzika mwanangu mimi mwenyewe nilomzaa. Ona wakati wa jahilia. Kwa hivyo mtoto ana mahaba sana na baba. Kwa hivyo Mtume akampenda akasema, Fatima ni kinofu cha nyama, kipande cha nyama changu mimi. Mtu hafai kumuudhi huyu. Kama wewe mtoto wako ukiudhiwa utakasirika, sio? Ni kawaida hii. Sasa huyu ndio akaja kaolewa na Saidina Ali. Kwa hivyo Saidina Ali akapata daraja. Ndiyo Mwenyezi Mtume mwenyewe akamsifu Saidina Ali kwa kuwa amemlelea kielimu, amempa mtoto wake Fatima Zahra, amehifadhi Qur'ani ni mdogo. Alipoulizwa kwa nini, asema mimi nikifagia nikiosha zombo nilikuwa nikisoma Qur'ani. Hassan na Hussein walipohifadhi akamwambia, mbona mmeipata Qur'ani kwa moyo haraka? Asema mamangu kila akiosha akifagia, mamangu akiosha zombo husoma Qur'ani. Kinyume cha sisi, jamaa akiosha zombo huimba nyimbo zetu tutazijua, akifagia utia kaseti hii. Basi mtoto akiinuka mwimbaji, ndio maana kwetu waimbaji ni wengi sana, tunapenda kuimba sana. Lakini elewa Hassan na Hussein wameinukia kielimu. Kwa hivyo nyumbani kila ukitiwa Qur'an, ukitiwa hadithi, basi mtoto hushika hata wewe mwenyewe utastaajabu. Huyu ndo Sayyidina Ali. Huyu wakati wa vita wa Khaibar, Mtume aliyesema ghadan, kesho, lautianna rayata rajulun yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu yuhibbuhu, kesho nitampa mtu bendera katika vita vya Khaibar, Mungu na mtume yuwampenda na yeye na ampenda Mungu na mtume. Sayyidina Umar asema mimi siku zote sipendi uamiri, sitaki ujuu, sitaki umbelembele, lakini siku hiyo nilirusha zidole hivi, nisimama kwa zanda ili mtume anitague mimi. Mtume akaangalia maswahaba wako wote na wote wapenda Mungu na mtume, lakini kila kitu kuna ziada, na tupokea zile ahadithi za Musnad. Mtume akauliza aina Ali, akaambia Ali ramadun, Ali ana mato ya kualika, Kiswahili chetu mato ya muuma. Akaambia mwiteni, akamwita, akamwombea dua, akamtufia mate, akasema huyu ndo nampa bendera.
Bendera ataongoza katika hii vita vya Khaibar. Naam, akaingia. Utamwona namna alivyomuua Marhab, utamwona namna alivyomuua Amr bin Abdi Uddi, alimuua kiajabu sana. Marhab kuuawa kwake ilikuwa kijigamba katika vita vya Khaibar. Alisema watu Waislamu wamekaa, alikuwa na nguvu. Nitakupa sifa zake moja tu ujue mtu alikuwa na nguvu. Kofia lake lile khauda, Kiarabu inaitwa khauda, kofia ya chuma. Alikuwa akitukua ile kofia la chuma akilivaa, akitukua jiwe manga. Sijui kama watoto wajua jiwe manga. Lile jiwe manga akiliweka juu, kisha kaeka tena kofia ya chuma. Hicho kitwa wewe ukibeba pakacha tu kidogo, pakacha kuna tena siku siyaona. Ukiweka kikapu tu kina nasi ama kina madafu, kitwa kitakuuma. Ocho hakuna lilo bitwa alivyobeba. Khauda, kofia ya chuma, kisha kijiwe manga, jiwe manga lile jiwe la kusagia aliweka lile, kisha na kofia lingine, hilo mkitwa tu, mbali dir'i, zile nguo za zuma alizivaa. Marhaba. Alikuwa akijigamba akisema, man yubarizuni, nani atakayepambana na mimi, nani atakayepambana na mimi? Sayyidina Ali huko nikwambia, shujaa ni kitu mbali na nguvu kitu mbali. Ona simba ambaye ni shujaa, mwenye nguvu ambaye nani? Ndovu. Kwa hivyo vitu tofauti. Unaweza kuwa na nguvu lakini usiwe shujaa, mwoga kama kurabu. Unaweza kuwa shujaa ukawa ni mdogo kama sungura, lakini una ushujaa. Akiangalia pale tutatoka aibu sote kinyaa. Watu akiangalia kile kitu tu kilivyovaliwa na ile nguvu, na yeye ana maguvu. Hapa huyu ni Sayyidina Ali akanyosha mkono, ana ya Rasulullah. Mtume akamwambia innahu marhab ya Ali, innahu marhab, ni marhab huyo. Akaweka mkono chini. Yule yojigamba tena, man yubarizuni antum ahlu ashabi rasulillah, nyinyi watu wa mtume mko wapi? Nani atakaye kupambana na mimi leo? Sayyidina Ali akanyosha tena mara pili. Mtume akamwambia innahu marhab. Mara ya tatu akamwambia innahu marhab. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akamwambia ya Rasulullah, wa in kana marhab, hata kama ni marhab, mimi niko tayari ya Rasulullah kwa ajili yako. Akapambana naye vita vumbi vumbi kweli. Jamaa akasema Ali kwisha, ile vumbi hata haonekani hata sura kwisha. Wida upanga wake umeanguka Sayyidina Ali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimcha Mungu na yeye alifanya kwa sababu ya Mungu na mtume, basi kuna mlango aliuchopoa kukinga ile panga. Hata katika tarehe asema alipoulizwa kama Ali una nguvu, asema si nguvu pale, kulikuwa kuna nguvu nyingine pale, msikete mkanisifu. Sayyidina Ali alikuwa hapendi kufanya madaha madaha, asema sina nguvu hizo mimi. Ile ni power, msukumo. Kama wewe mfano waweza kuwa mtu mzima hapa ukatoka nje hapa au ukafukuzwa na simba, basi nakwambia 100% ule ukuta utauruka. Nikikwambia nitakupa 100,000 200,000 uruke, uruke tena ule ukuta wa Masjid Salam. Ulirukaje? Mimi siku ile kwa na memea mbawa kapaa, kisha zile mbawa zika kwa sababu itakuja ile jadhibia, mwenyewe utaruka mwenyewe hutojua, kwa sababu ule mnyama mwanzo kumuona na unajua huyu ni watu huyu, basi itapituka ile nguvu za ndani, Mungu atakupa nguvu za ndani na utaruka kweli. Hata kama msikiti unaweza kumparaga mpaka juu. Kwa hivyo akamalizwa huyu ndo Ali bin Abi. Huyu ni ule mtume yaruddu alwadai, arudisha amana. Wa amara Aliya an yabita ala firashi, akamwamrisha Sayyidina Ali alale kwenye kitanda chake, tena ajifunike vile vile. Jamaa wa Makureshi waje kumua, kwa kuonesha ushujaa wa Ali bin Abi Talib. Shekhe, waje kuuawa wewe, mimi nakwambia jamaa waje kuniua kwenye nyumba yangu, lala ninavyolala mimi, jifunike vile vile ninavyojifunika mimi. Na taban Makureshi walikuja wako tayari kumuua, mmoja sema jamaa, lakini tumfungue huyu. Tukimfungua jamaa wakimfungua ni Ali, innahu Ali. Wakamwambia Mtume yuko wapi? Akamwambia hamkuniweka hapa mimi, kazi yangu ni mtume yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Nawekwa hapa, rudisha amana zenu. Yani hiyo ndio ushujaa.
Haogopi. Huyu ndio Ali bin Abi Talib, na amepitia marhala mingi sana, hatuwezi kueleza zote, ila katika vita, katika nini alipitia Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Na kitu ambacho kwamba cha msingi mkubwa, alikuwa ana uwivu mpaka wa mkewe Fatima. Uwivu wake nini? Na dalili moja, hakumuolea mpaka alipokufa Fatima Zahra ndio akamwolea. Najua Sayyidina Ali amezaa watoto wengi shekhe, watu wengi mja Hasan na Husaini na Muslim kwa mdogo na Zainab, ni ana watoto majina tele, kuna Abubakar majina, kuna Umar, kina nani, ya kila na majina tele, wengine nasema ni 20 na alizaa. Lakini hawa ndio walipata bahati wajukuu wa Mtume, kwa sababu la kwanza, la pili, sayyida shabab ahli janna, kisha walelewa na Mtume. Siku hiyo ameingia nyumbani Sayyidina Ali amwona Nana Fatima Zahra piga mswaki, afungua kana lake piga piga mswaki, na hii yatakikana. Sikiza alipomwambia, amwambia hadhita ya uda al-araka bithaghriha amma khafifti ya uda al-araka araka law kuntu min ahli alqitali kataltuka ma faza minni ya siwaka siwaka. Sikia lugha ya Kiarabu. Akamwambia umpata fungu le hadhait Kiarabu hadhi, umepata fungu wewe ya udha al-araka. Araka ni ule pilipili taba. Pilipili taba ni mswaki wa Kigogo, hii yetu ni pilipili ya Kilifi, nafikiri yetu ya Kilifi. Umeagule ukwete ume, lakini tutukule mswaki brush, tuelewe lugha mzuri. Ya udha al-araka, e mswaki bithaghriha, kisha umeketi kwenye kanwa lako wewe Fatima, yani aona wivu. Amma khifti ya udha al-araka araka, we mswaki huogopi mimi na kuona wewe uko kwenye kanwa la mke wangu? Inawezekana mwanamume mara nyingine msifu mke wake bwana, so keti ukamkajeli au msifu pale hujamuoa. Ukimuoa umsifu tena si mzuri tena, lakini kama hujamuoa si message hizo, utamsifu wewe, utamfanya mpaka malaika. Angalia Sayyidina Ali, lau kunta min ahli alqitali kataltuka, lau ungekuwa wewe ni mtu wa kupigana vita ningekuua mimi. Kwa nini kwenye kuingia kwenye mdomo wa mke wangu wewe Fatima Zahra? Ma faza minni asiwaka siwaka, haifaulu kwangu mimi. Bahati wewe ni msiwaki bwana, wewe siwaka msiwaki siwaka, sio kwa wewe basi siku hiyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali alipata, tuko katika maktali ya Uthman, kwa sababu ya wakati alipata fitna sana, na alikuwa ni mwanachuoni sana. Sayyidina Umar mwenyewe ilipotokea hadhi kwamba kuna bwana mmoja, mwanamke mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar akamwambia, ya Umar, ya khalifa. Sayyidina Umar akatoa ni president, ni khalifa, akamwambia mimi nimebakwa. Nani akubaka? Fulani ndo amenibaka. Akaitwa yule mwanamume barobaro, wewe ulimbaka huyu? Akamwambia yeye nimembaka. Tupe dalili. Yule mwanamke akatoa suruali yake akamwambia hii dalili hapa. Sayyidina Umar alipoona vile akasema huyu basi kwa kutiwa katu kichwa chake, kwa nini kumrepu huyu? Kisha muuliza, ya Ali, ma ra'yuka? Ajua ana madinatul ilmu wa aliyu, rai yako. Msomi kitu mbali shekhe, elimu ni kitu mbali, msomi ana heshima yake. Kamera yako ni akaangalia, yuko pale pale, akasema la, msimuue, leteni jiko sigri ama jiko leteni, leteni na chuma kile cha kuchomea chama chapati kiekeni juu, kisha kituko hicho kisuruali kiekeni juu. Katukuliwa sigri pale kwa makaa moto, katukuliwa na chuma cha chapati pale kawekwa, kisuruali kikiwekwa tu kimefanya kimanda pale pale, kajulikana la ametia nini kwenye kisuruali? Yai, sio?
Yai manake lina harufu ya manii na la mbatambata lina maski maski, na harufu yake Waswahili wakwambia harufu ya dongome. Ikawa ya mbatambata. Sayyidina Umar amuuliza, mbona ufanya hivi wewe mwanamke? Kwa nini ukafanya hivi? Ungenitukua leo mimi mbele ya Mwenyezi Mungu, ungekuwa natukua kitwa, ningehesabiwa mbele. Hiyo maswahaba alikuwa ukiogopa hukuki. Mimi ningehesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu nimetukua kitwa, nimeua. Akasema mimi, wajua kuna kule Arabuni kuna kabila laitwa Udhairi. Udhairi kabila likipenda hupenda kihakika. Yaani mwanamume akimpenda mwanamke hupenda kihakika, na mwanamke akipenda mwanamume humpenda kikweli, si kwamba sisi kama zile nyimbo zetu, mimi silali nikikuona wewe silali, kumbe ukishiba tu sindia pale pale ukalala. Wale kwambia nikila silali si nini, hawalali kweli Udhairi. Ule mwanamke akasema mimi nampenda na kila nikimwambia nioe asema hana pesa, mpaka mwisho niko tayari kuzini, hataki. Sasa kwa nini kufanya hivyo? Kwa sababu akasema kila nikimuona mimi nasikia moyo wenda mbio, heri afe yeye ama nife mimi, afe yeye simuone wala dhalina amin. Na wewe bwana, kwa nini kukubali? Akasema lazima nikubali, huyu mwanamke amenitoa roho yangu na anataka kunisababishia zifo, basi heri muniue nyinyi, kisha Mwenyezi Mungu atanihukumu peponi. Pale pale Sayyidina Ali akampa nini? Tahnia, pongezi kwa kuokoa umma kama hao. Nini? Alitumia ilmu aliopewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiona mbali sana Sayyidina Ali, na ni mengi viswa vyake. Kwa hivyo alipouawa Sayyidina Uthman bin Affan, siku 5 hakuna rais, hakuna amiri, atafutwa kila mtu. Sayyidina Ali hataki. Kwa nini? Kulikuwa kushaingia diaya fitna Waislamu baina Waislamu, akawa hataki. Akafuatwa, akaraiwa na baadhi ya maswahaba, ikabidi akamwambia hakuna mtu atakayekuweza isipokuwa ni wewe. Alipoingia katika mamlaka Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, subhanallah, kukaanza fitna, fitna kubwa. Akatoka Talha na Zubairi, hawa maswahaba wawili Talha na Zubairi. Huyu Zubairi nikiwaelezea mtastaajabu. Zubairi mamake Zubairi na babake Mtume na babake Sayyidina Ali ni baba na mama, yani wao kina Mtume wamwita Zubairi mtoto wa shangazi na mjomba. Akiwa watoto wa sasa ukiwaambia shangazi hawajui, ukiwaambia khalati manake kizungu ndugu yake baba aitwa anti, ndugu yake mama aitwa nani? Anti. Tafanya vipi? Lakini kwa Kiswahili kina tofauti. Shangazi ndugu yake baba, khalati ni ndugu yake mama, mwanamke ndugu yake mama. Hayo yapotea, ni turathi hizo. Huyu Zuberi na Talha wakatoka wakenda wakasema, sisi nahnu nuridu dama Uthman, sisi tunataka kulipa kisasi cha Uthman. Na taban jamaa, nataka tuelewe tarehe, tusiingie mbali. Mtu akiuawa lazima kuangalia kisasi, tuseme kwamba kuna makosa, sio lazima aliuawa na nani, tunataka kulipa kisasi. Wakaenda kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sasa ile sasa ni amiri, akamwambia jamani, mambo ni moto moto na hizi fitna sasa, tungojeni mwanzo kutulie. Kwa sababu gani? Akamwambia wale ni wengi, sisi ni kidogo, tukileta fujo watatupiga. Kwa hivyo tutapigana sisi kwa sisi, tutamalizana sisi ni wachache. Na Aisha Ummul Mu'minina aliposikia mambo kama hayo, na yeye alikuwa toka Madina enda Maka kufanya tawafu, akafika, alipofika aliposikia hiyo habari, na yeye akasema, na mimi nataka kujua kwa nini Sayyidina Uthman ameuawa, nataka kisasi kilipwe. Akaenda Basra, akaenda Basra. Sayyidina Ali akapata habari Ummul Mu'minina. Wajua wake za Mtume ni ummahati, mama zetu, hafai kuolewa mke wa Mtume. Hata Sayyidina Abubakar Aisha na Aisha ni mwanawe, kisha mamake.
Ana daraja. Aliposikia mke wa Mtume amfika, akasema hii itakuwa balaa. Akamtuma bwana aitwa Kaka, akamtuma huyu bwana sahaba, akamwambia nenda, akamwambia Nana Aisha arudi zake Madina. Kaka akaenda mpaka pale, akamwambia Nana Aisha, mbona mfika huku? Huku kumeanza fitna, balaa, maneno maneno, wewe rudi, wewe ni mama, rudi. Kisha Sayyidina Ali asema kisasi kitalipwa, lakini mwanzo tuangalie taifa, nchi tulie, tuanza kuvoti, kisha tutaka kulipa kisasi hapo hapo. Ni kama huku kwetu kwa mfano, rais asimama kisha ataka kulipa kisasi, atakubaliwa Kenya hii? Hakubaliwi mpaka mambo yatulie kabisa, siasa yaenda, mambo yaenda, serikali ishatiwa, mawaziri washataguliwa, manane washataguliwa, kisha ndio kuanza sasa mambo na hukumu, sio wakuu wa polisi wabadilishwe, pengine kutakuwa kuna kaka akamwambia rudi, rudi zako, haina haja, hawate. Akatoka Zubairi na Talha wakamfuata na Aisha, kwa sababu wajua wao wataka nguvu. Wakamwambia na Aisha, wewe utakuwa na jeshi lako, sisi tuna jeshi letu. Hili jeshi lote mtakamtokue hapa hapa ndo tuwakhalifiana, wataka sulhu, wataka islah, mpaka tuelewe. Au maswahaba tusijaribu kukosoa, wataka islah, wataka nini? Sulhu, damu ilipe, kutulie, maana kila mtu ana haraka. Walipokuwa sasa wamekwenda, wakamwambia na Aisha, sisi tuko na wewe, twenzetu. Wakatoka na Aisha. Walipotoka na Talha, Zubair, Ummul Mu'minin Aisha, wakapita mahali pale, mahali kama hapo ni Hauab, mbwa akalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, akakumbuka neno la Mtume na Aisha, aliwaweka wake zake akawaambia, ayatukunna sahibatul jamal al-adad takhruju fatambauha kilabul hawab ma dhannuni ayatukunna sahibatul jamal, nani kati yetu nyinyi wanawake zangu atakuwa katika huyo, katika hizo vita waqaatul jamal, vita vya ngamia hapo albabi mahali, takhruju, atatoka katika nyinyi wake zangu huyo mwanamke, fatambahuha kilabu hawab, atalia ule mbwa hawab. Basi ukisikia ule mbwa yualia, uko katika makosa wewe, rudi. Na Aisha akakumbuka ile neno la Bwana Mtume, akasema ni mimi. Akamwambia Talha na Zubairi, ma adhunnuni illa an arji, mimi sina tena namna isipokuwa nirudi. Akakumbuka ile maneno ya mume wake. Lakini Talha na Zubairi hao maswahaba wakamwambia sisi na Aisha, sikiza, wakamwambia lugha nzuri, sisi hatutaki hili wala lile, hatutaki fitna, sisi tunataka sulhu, tunataka islah, tunataka damu, wewe twende, sisi hatuna vita, hatutaki vita. Abdullah bin Saba yasemekana huyu alikuwa ni Myahudi. Alipoona kwamba wale wenda na hawa wamebakia huku, akasema jamani, mwamjua Sayyidina Ali ni mtu ana ilmu, ajua Qur'ani kinyume nyume huyu, hizi hazitokuwa vita, na sisi tunataka kutia moto we nini zita. Wakaagana usiku, asubuhi kuja kufanya sulhu, kisha ile sulhu ya upande wa Sayyidina Ali na kina Talha, zile sulhu kisha zikifanywa asubuhi yake wakishakupitisha kukae, kisha ndio kulipizwa kisasi. Wale kina Abdullah bin Saba wakagawanya grupu ngapi? Mbili. Wakagawanya grupu ngapi? Mbili. Nyinyi nendeni kule mtoboe kule, na nyinyi ndoni huku mtoboe, mpige mtu panga kule, mpige mtu kisu usiku. Sasa katoka jamaa kwenda kule asubuhi, kina Talha na Zubair sema, hawa mkuja wataka maslaha, wataka sulhu, kisha kuja kutuulia mtu wetu, wametuumizia mtu wetu, na hawa ni watu wa Sayyidina Ali tu, na kule hivyo hivyo. Panga zikalia. Subhanallah, ulimwagika damu. Ukisoma katika tarikhi, shekhe, Waislamu kwa Waislamu, maswahaba mkatindano bila kutambua. Alfitnatu ashaddu min alqatli, alfitnatu naima, laana Allahu man aiqadhaha. Fitna imelala, Mungu amlani mwenye kuamsha fitna. Wakamsha fitna mbaya, na hii ndiyo silsila mpaka leo Mayahudi wanaotumia katika ulimwengu sote kutufanya bange bange na kutugawanya, na washatugawanya na wamefaulu. Leo sisi tunaweza kukaa tusiketi madhehebu moja sote, kila mtu mtukana mwenzake. Ni fikra za kina Abdullah bin Salam, ni fikra za Kiyahudi. Wao wachache, lakini watupiganisha vizuri sana sisi. Kila mtu hataki kumpa heshima mwenzake. Zita zikapiganwa, ilipomalizika zita, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali alikumbuka maneno, alimwambia kutatokea zita wakati wako, na zita zitakapokutokea. Sayyidina Ali akaruka pale pale kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, itakuwa mimi basi katika zita itakuwa mimi labda ni mbaya. Akamwambia la, zitakapokutokea zita hizo na fitna hizo baina mwanamke basi, lakini ahsin ilaiha, mfanye uzuri. Baada ya zita, Sayyidina Ali karamallahu wajha alikwenda mpaka kwa nana Aisha, assalamu alaykum ya umma, mamake, ya umma almu'minin, ya umma, kaif halik, vipi hali yako, uko salama? Amwambia mke Mtume mwanzo, uko salama? Niko salama. Ghafara Allahu lak. Sikia maneno alikwambia Sayyidina Ali, ghafara Allahu lak, Mungu atakusamehe. Lakini damu imemwagika Sheikh, mpaka mwisho akamwambia hivi, ghafara Allahu lak. Akamwambia Muhammad bin Abu Bakar, Muhammad bin Abu Bakar na nana Aisha ndugu baba na mama. Akamwambia mskote ndugu yako mamako mpaka Madina na walinzi asidarwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasi za tarehe tutakuja kumweleza nana Aisha tarehe yake aliyokufa. Tarehe yasema nana Aisha alirudi zake nyumbani Madina, akiingia nyumbani hakutoka tena, hakutoka tena. Kila kikaa afikiria yale mambo yaliyopika, Muislamu damu zimemwagika na yeye alitoka na jeshi. Kwa hivyo maswahaba hawafiki, hawana daraja maasumina, wana aswama Mungu amewahifadhi, lakini wao ni hudud, hawana katika maasumina. Maasumina ni mitume. Kueleza hivi nini yako makosa ya kibinadamu wanayo. Tarehe asema alijuta, akawa hataki hata kutoka ndani ya nyumba yake mpaka mauti yakamjilia. Siku ya pili Sayyidina Ali akamwona Zuberi, akamwambia Zuberi, ndo wewe sio ulikuwa ukitetea maneno fitna fitna, ndio tupambane mimi na wewe sasa, tuangalie tupambane. Lakini lazima chemke pia Sayyidina Ali ni mwanadamu pia. Kaambia mimi nakumbuka neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakumbuka neno Zuberi alikuwa anamwambia Sayyidina Ali, ndio tupigana na Sayyidina Ali, lakini sisi tulipokuwa wadogo, sisi ni watoto mjomba na shangazi, Mtume iwaingia, tukaenda tukampiga makamama tukakimbia, Mtume akatuweka chini Zuberi na Ali, akamwambia nyinyi wawili mtakuja wewe. Akamuuliza Zuberi, wampenda Ali? Hadithi hiyo Mtume kwa kuona mbali, Zuberi wampenda Ali? Yeye ndio napenda. Wampenda Ali? Ndio napenda. Wewe utakuja kumdhulumu Ali. Kwa hivyo Zuberi akakumbuka ile maneno, akaja kuomba msamaha kwa nani? Kwa Sayyidina Ali. Damu ishamwagika. Tarehe yasema alipotoka pale alikwenda kwenye mwembe ama ni mbuyu, kwa kusikia ile dhiki na tafash, akaketi kupumzika. Akaja bwana mmoja upande wa Sayyidina Ali, akaja akampiga upanga akamuulia mbali. Kisha akaja kwa Sayyidina Ali akamwambia, shamuua Zuberi. Wana fitna liko pale. Yule alipa kisasi kwa sababu hawa walikuja wakatupiga, sio?
Na mimi namuona peke yake, nikampiga upanga. Sayyidina Ali alipata misukosuko sana. Kisha katika vita vingine baada ya kutoka hapo vikaropoka vita vya Muawiya na yeye sasa Sayyidina Ali. Yule ataka imara, uamini kinguvu, hamtaki Ali. Vita kwa ufupi wakaanza kupigana vita vingine. Ukapigana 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 ukapigana. Mwana Sayyidina Ali alikuwa hapumziki, hapigani na makafiri jamani, apigana na Waislamu wandani wake. Mpaka watu wa Muawiya wakashindwa, wakainua miswahafu juu. Walipoinua hapa atakumsikiza kwa makini. Walipoinua miswahafu juu, Sayyidina Ali ana elimu yaona mbali, aliwaambia hizi ni hila, wapigeni hawa, hizi ni danganya, hizi alharbu khud'a. Hapo kukapasuka jeshi la Sayyidina Ali, mtihani mwingine pale Sayyidina Ali. Kuna watu wajiita makhawarij, sio makhawarij ni watu gani katika tarikhi? Wakasema sisi Ali tutapigana, hatutopigana. Na wingi kwa wengine katika mahufadhi sio Qur'an, sisi hatupigani bana. Wameinua mswahafu kama, lakini wale wameinua ni ngao, si vita, si kweli, wale hawana kweli. Ugawa jeshi likagawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kwa kuna makhawarij, kuna Ali na wafuasi wake, kuna Muawiya na wafuasi wake, na wote Waislamu. Ukawa jamaa, jamaa tufanye sulhu. Sikizeni hiyo sulhu, tufanyeni sulhu hapa. Sulhu gani haya? Sisi hawa upande huku wakasema sisi tutamtoa Amri bin As. Hawa huku wakasema sisi tutamtoa Musa al-Ash'ari. Mtume Sayyidina Ali karamallahu wajha akamwambia, mimi nataka kama kiongozi wenu atoke Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni hibrul umma, hufadhi alhadith, amehifadhi, ana ilmu. Amri bin Asi katika Waarabu Amri bin Asi namba 4 kwa akili. Unajua wa zamani Makureshi kwa hakika kwa hesabu si kama sisi. Yaani ijulikane Malindi nani alikuwa hodari kwa kuzungumza Kiarabu, nani kwa lugha ya Kizungu ama kwa lugha, nani alikuwa na falsafa fulani ashindao Malindi nzima. Walikuwa Waarabu wakienda kwa zipimo hizo. Akamwambia innahu Amri, msikhalifu, yule ni Amri, msende kutaka Musa al-Ash'ari ni mtu mzima. Wale kwamba Ali sisi tushamtaka Musa al-Ash'ari. Wakaenda kwa fupi, Amri bin Asi, Musa al-Ash'ari amekaa, wakakaa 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 wakazungumza. Mwisho akagana, bana, msizungumze marefu, haya tufanye nini? Mimi naona Amri bin Asi akamwambia, mimi naona mimi nitasimama niseme huyo Muawiya hafai, tumuuzulu, na upande wa kule wewe Musa al-Ash'ari sema Sayyidina Ali hafai, kisha tutatafuta watu wengine tuwafanye uchaguzi, tuangalie nani hawa wote wawili hafai, maana hao ndio waleta fitna. Ndugu zangu, mpaka leo kuna watu wamchukia Sayyidina Ali, wako wanampendao kutupa mpaka, kuna watu mpaka leo wamchukia Sayyidina Ali na Waislamu wako mpaka leo, kama mjui. Musa al-Ash'ari alipofika pale akamwambia, sasa watu wamekusanywa tele katika uwanja, haya tuambie sasa utazungumza nini? Musa al-Ash'ari akamwambia Amr bin As, anza wewe basi. Kale Amr alivyokuwa na hikma, Sayyidina Ali ashamuona mbali, akamwambia Musa al-Ash'ari, wewe mtu mzima, mzee wetu wa kijiji, mimi mtoto nizungumze mbele yako, si heshima. Anza wewe mtu mzima, kisha mimi kijana nitamaliza, mimi kijana. Musa al-Ash'ari akaona sawa, kauli zetu zilikuwa zile zile. Akasema mimi Musa al-Ash'ari pamoja na wafuasi wangu hatumtaki tena, tunataka Sayyidina Ali auzuliwe, aondoshwe. Kapitishwa. Amr bin As akasimama, Mimi Amri bin Asi pamoja na wafuasi wangu nasema Muawiya ndio awe rais abakie. Imepita yana ameshindwa kushinda. Ndio Sayyidina Ali akashinda. Ona fitna ilipoingia. Kisha huyu kina Amri bin hawa jamaa fitna mbaya. Walikaa wakasema Amri bin As tumuue, huyo Amri bin As. Wale makhawarij Khawarij mpaka leo wako, mimi nakwambia. Amri bin As auawe, Muawiya auawe, Ali auawe. Hawa watatu kwisha. Tukimaliza mizizi ya fitna tutaimaliza, Uislamu utaendelea vizuri. Taban Muawiya akakosa hospo, riwaya tuambia akakatwa tako lake mwa huku, akaondoka kuzaa tena za kijana kimoja tu, mishipa ikapotea nafikiri, ikawa ngea zingi tena, kila zikiingia huingia reverse. Akapata kijana kimoja ndio kama bahati yake, hakuzaa tena, maana yake alipiswa. Hiyo kupiswa ile kawa, Kiarabu inaitwa kawa, ndio ile Kiarabu ile pasi ikaitwa mikwatu. Kawa kawa ni kupiga pasi. Alichomwa hapa, akichomwa zile mishipa iliruka, lakini aliishi. Abdurrahman bin Muljam ni Muislamu na wale wote walikuwa Waislamu. Huyu akajitolea kumuua Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Sema mimi nitamuua. Na Sayyidina Ali alianza kupata jonzi, aliwaambia watoto wake, mimi naona kama sina tena maisha. Alipata ndoto fulani hivi, akajua, na alikuwa shabashiriwa na Mtume, sina haja kueleza, wakati umekwenda. Atoka alfajiri, Sayyidina Ali ana tabia kuamsha watu mara nyingine alfajiri, na wakati ule kumbuka, si sasa alfajiri ya sasa kiza. Sasa kuna taa ikizimika kwamba la wale wakitumia kaharabai. Akaingia akawaangalia maamuma wake vizuri, istau sufufakum yarhamni, pigeni safu sawa. Akapiga safu. Sayyidina Ali akaswalisha, kusalisha, ali amejificha katika kipia cha msikiti kwa nyuma, akatoka na upanga wake ameutia sumu, akapasua swafu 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 swafu, akaja akampiga kwenye kitwa, piga kwenye kitwa hapa mpaka ubongo ule, na damu ikatawanyika ndani msikiti mpaka ukachefuka. Sayyidina Ali akaanguka, akaanguka. Alipoanguka akasema, nani alinipiga mimi? Akaambiwa Muljam. Akasema alhamdulillah. Akabebwa kwa vitanga akapelekwa mpaka nyumbani. Hassan na Hussein akawaita, akawahusia watoto wake wote, akawaambia mfungeni, mumpe chakula, mumpe maji, na mimi msimuue. Lao nitakuwa hai nitalipiza mimi kisasi, lao nitakufa kisasi ni chenu, lakini msimchome, msimkatekate, msifanye jambo lolote, muweni kama kumuua basi. Kwa nini asema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi? Ibn Muljam yuamua Sayyidina Ali asoma na aya ya Qur'ani, asema aya gani? Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtighaa mardhati llah. Shekhe, wamuua khalifa mkwe wa Mtume huku na huku, ashabashiriwa pepo, wewe ukubashiriwa bin Muljam, kisha watoa aya ajiona iko sawa. Walikuwa wakimuita hata sasa, akimuita wakati huo akimuita Sayyidina Ali kafiri, umuita kafiri Sayyidina Ali, mpaka hukumu yake akaja akamleta Abdullah bin Abbas ili awahukumie wale watu makhawariji, wengine wakarudi, wengine hawakurudi tena mpaka leo. Maana waliambiwa, nyinyi mbona mwamtukia Ali? Au wafanya nini Ali? Wakasema huyu bana ameata Qur'ani kuhukumu, amewafanya watu ndio mahakimu, hakutumia Qur'ani. Na la pili, hakuwa katika vita alipowashinda, wajua kina na Aisha vichwa vyao vilishindwa, Sayyidina Ali aliwashinda, hata Muawiya aliwashinda.
Katika vita ukishinda utukue nani? Mateka. Hakutukua mateka. Wakati Jamal, vita vya kina na Aisha. La tatu amejuzulu huyu, asema yeye si amirul mu'minina. Kama si amirul mu'minina yeye amejuzulu kwa kuwa bila msikizi tena. Na alofanya juzulu ni Musa al-Ash'ari, sio? Amejuzulu. Kwa hivyo kama huyu si amirul mu'minina, amirul kafirina, wamuita hivyo. Abdullah bin Abbas akaangalia tu, akamwambia hapa fitna kubwa maskini. Akamwambia ama ile ambayo kwamba masema kwamba hakuhukumu kwa Qur'ani, angalia Abdullah bin Abbas anavyojibu, hakuhukumu kwa Qur'ani, kuna zaidi ya mtu kuhusu mke na mume katika hukumu. Je, katika kutaka kutumia hukumu ya mke na mume kupatanisha na kutaka kupatanisha hii umma, bora nini? Bora ni umma, wapatanishe umma. La pili akawajibu vizuri, akamwambia kuhusu mateka, tukule mateka, mwataka nimtuku na Aisha mama Waislamu, mke wa mtume wenu, atukule mateka, ashikwe yeye? Ndio sinani akawacha. La tatu ni msema huyu ni amir kafiri, ikiwa nyinyi humtaki hata kumuona, mnamletea kila fitna, asijuzulu aendelee vile vile, kutakuwa kuna haja gani? Ndio akajuzulu akawacha yeye. Anasikizwe na mtu, piganeni, hamtaki pigana, msimpeleke huyu, pelekeni huyu, hamtaki. Hasa nifanye nini mimi? Na mimi ni kiongozi, na kiongozi ni mwenye kutuiwa, ina maana mnitaki. Sayyidina Ali katika tarikhi, wakati wa nyuma watu walikuwa wakipanda mimbar khutba ya Juma, kama mwalijua khutba ya Juma itimii mpaka alaniwe Sayyidina Ali pale, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, pale ile aya ile iliyowekwa ndio alikuwa kilaniwa Ali, ndio khutba ya Juma itimie miaka si miaka mitano misita misaba. Watu walikuwa na chuki ya Sayyidina Ali, wako wakimtukia Ahlul Bait kabisa, hataki hata kumuona. Mpaka kaja nani? Omar Abdul Aziz, mjukuu wa Sayyidina Omar, wakati wa khalifa wake, yuenda madrasa kusoma kwa shekhe. Shekhe mtu mzima, kila akienda kusomesha kwa ule shekhe, ule shekhe mwambia Ali ni mtu kadhaa kadhaa, akimsifu manakibu ya Sayyidina Ali. Akienda kwenye Juma, khutba Juma, asikia laaniwa, akamwambia shekhe, ni vipi wewe ukija kwako nisomesha, huyu ni mtu kadhaa, ni katika Ahlul Bait, ni hivi ni hivi, mbona kule ulaniwa? Akamwambia hiyo ni fitna imeingia, fitna usambaa vibaya. Asikiza, akasema mimi kuanzia leo natia nia, Mungu atakapokunipa ukhalifa, na Mwenyezi Mungu akampa ukhalifa, shekhe akawa rais, atakaponipa cheo na hii elimu ninasoma nitakuja kustopisha mambo haya. Na alikuja yeye ndio mtu katika tarehe, angalia zitabu zote, ndio alikuja kuondosha kulaniwa Sayyidina Ali. Kama humjui basi mjue. Kwa hivyo zile chuki mpaka sasa zasambaa kama kusambaa nini zile virus. Inshallah kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.